JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe.
Ibana, mambo vipi familia, inakuwaje? Na niseme kwamba asante kwamba kila siku tunakuwa pamoja unafuatilia JPS pamoja na Waizer TV. Na kwa siku ya leo kwenye exclusive interview nipo na Lilian Queen Mrs Malvo Boy Yedede. Lakini siku hizi hapa kuna mambo fulani tunaona yameingia kati, mambo yamekuwa ni mengi huko mtandaoni. Tumeona kwanza, kwa mara ya kwanza tulishuhudia ndoa yake Lilian Queen pamoja na Malvo Boy Yedede, lakini kwa mara tuliona kwamba Lilian Queen alitangaza kwamba ndoa yao imeisha, na tukaona kwamba siku ya leo kwanza ngoja tuje tujue moja mbili tatu ilikuwaje kwa wanandoa wawili wakaachana. Tunavyojua kwamba mambo ya ndoa bana, kuna mambo mengi ambapo waga yanapitikana. Kwa hiyo tukaja kwa siku ya leo kwanza tujue moja mbili tatu inakuwaje.
Poa kaka.
Uko poa?
Sana familia.
Familia inaendeleaje kwanza?
Ah, namshukuru Mungu ziko poa kwa sababu tumeona siku ya leo ya Mungu kwanza.
Naona zidi kuna wili.
Thank you.
Mazingira nyumbani kama vipi?
Amna. Sema tu nani kaushia, si unajua tena moja mitatu.
Ehe. Kuna namna fulani labda ndoa ilikuwa inakubana sana, ulikuwa hujaachila, sasa hivi umekuwa huru unakuwa unafanya kila kitu kwa muda wote ule unaotaka wewe.
Hivyo. Yes, unajua mtu akiwa kwenye ndoa kauli huwaga ni ya mume wake.
Yeah.
Huwezi ukajiamulia tu from nowhere nifanye hivi, hamna. Ruhusa kwanza mpaka itoke kwa mume kwanza.
Basi. Yeah.
Ndio kama.
Back in the days hapo tulikuwa tumemzoea Lilian Queen alikuwa ni mcharuko sana, lakini alivyoingia kwenye ndoa Lilian alipoa sana hadi watu wakawa wanajiuliza hivi Lilian Queen kweli yupo hapa kambini ama vipi? Maana tumsikii sana. Baada ya miezi kadhaa hapo tumekuwa tumepanda mtandaoni na kusema kwamba bana, mimi ndoa yangu imeisha, na kuna mambo mengi hapa ambapo uliyasema pale, au sio? Lakini kwa sasa hivi umerudi, umesema kwamba mama wa Kempo amerudi, ama tuseme mtetezi wa wanyonge amerudi, ambapo atakuwa akisema kila kitu kile ambacho atakuwa anaona kwamba hiki ni kibao ambacho kimepita masikioni mwake, atakuwa anakiongea na anakikanusha kwa namna yote ile ambapo anakijua. Kwa hiyo tungetaka kujua kitu kimoja kwanza, kufuatana na namna ndoa yako kwanza ilikuwaje mpaka ukapanda mtandaoni na kuongea mambo kama na yale, ama kuweka mambo labda pengine ya mahusiano yako ya ndoa kuyaweka hadharani na kusema kwamba wewe ndoa yako imeisha, ilikuwaje kwanza?
Ya kwanza mimi niseme ilinibidi niwe hivyo maana niliona nitachunga hiyo siri mpaka lini.
Yeah.
Nikaikae tu mazingira nani, maana simu watu wengi walikuwa washaanza nisumbua sumbua, sijui Lilian umerudi nini na nini. Nikaona kule sina hiyo mamlaka kujibu kila mtu. Nikaona bora niaweke wazi kila mtu akae tu anajua ili wasiniulize tena.
Yeah.
Si unajua ndio kama hivyo.
Labda kwa yule ambapo ni kwa mara ya kwanza amekuona na amesikia tu ndo ndoa ya Lilian Queen imeisha, labda pengine tungetaka kuongee ilikuwaje mpaka ndoa yako ikaisha, labda pengine ndoa haiwezi kaisha hivi hivi, labda kulikuwepo na mkwaruzano kati yako wewe na mume wako.
Ya brother, kwanza mimi cha kuongea hapa kuhusu tulivyogombana, sijui chanzo ilikuwa nini. Na sisi nishaviongea sana cause niseme tu kwa sasa hivi tupo vizuri. Tupo vizuri, alifika nyumbani, alivyofika pale nyumbani wakatuweka kikao pale tukaongea kila mtu lake. Ila kurudi mimi nitarudi. Ila sema kuna mazingira hajakaa fresh kiupande wa familia, ya wakimaliza fresh basi nitarudi kwa mwamba.
Labda pengine kwa makadirio kwanza ulikuwa umeshakaa kwenye ndoa kama kitu cha miezi mingapi ama miaka mingapi?
Mimi nimekaa sana kuhusu mwaka bado.
Mwaka bado, miezi
Ya miezi
haingii akilini hapo.
mambo mengi.
Labda katika miezi yote ambapo umeishi na mume wako, labda kuna mambo mengine ambapo ulikuwa ukiyapitia ulikuwa unavumilia, lakini hili ambalo limekukuta hapa ulishindwa kuvumilia ukaamua kwenda nyumbani.
Of course. Ya hili hapa limenishinda. Si unajua bana, sio kila kitu ambacho unaweza ukapuuzia mengi sana, ila kuna mengine yanamgusa mtu. Unajifeel vibaya, unajikuta hata ule mtu hutaki kumuona nini. Sasa yale mazingira ndo alifanya mimi bora nikae zangu mbali kwanza naye kwa muda. Akili yangu ikikaa fresh mimi narudi, si unaelewa mazingira.
Au sio? Tunavyojua vijana wa sasa hivi hapa anapokuwa na mke hakosi hata mchipuko huko nje.
Ndio kama hivyo.
Tunavyomjua Malvo Boy Yedede alikuwa na mke mmoja tu ambapo alimtambulisha rasmi kwa ndugu jamaa na marafiki, tulijua kwamba kamuoa Lilian Queen, au sio? Lakini mtu kama ama tuseme kama mwanaume hawezi kukosa mchipuko, na tuseme wanasemaga kwamba mke wa kwanza ndio mwanamke tu. Kwa kweli ilikuwaje kwanza mpaka ukaja kuona kwamba kwa sababu tu anachipuka ngoja niachane naye, au kuamua kukaa naye chini na kumwelekeza bana tuishi hivi na hivi?
Brother, kwanza mimi kitu kimoja, mimi ni mtu ambaye waga na hasira sana. Kwa hizo hasira zangu kuna muda naweza kwanza nikazipuzia kwa muda, ila vikabaki hapa. Kwa mimi niseme tu bado ni hasira. Kichwa changu kimebeba vitu vingi, nikisema nikupe uzuka beba brother. Si unaelewa mazingira.
Ya, tuliona mwana bana kipindi ambapo umetangaza kwamba wewe umeondoka, mwana akakutafuta sana, kaposti sana. Bana na akasema kwamba ameamua kutoa uchafu wote, hapo tunazungumzia nywele, aliamua kutoa zote akaweka upara. Labda kuna namna fulani uliona kwamba kwenye kutengeneza haya mazingira mwana aliona kwamba nikitoa nywele mke wangu ataona kwamba mimi hapa nimeamua tu labda pengine kujishusha kwake, au sio?
Ya, mimi niseme ni kweli kuhusiana na kwa mimi nashangaa shangaa tu kumuona. Kwanza mimi nimestuka, amekuwa kama zombi.
Amekuwa kama zombi.
Au juu.
Labda pengine ningetaka kujua kitu kingine. Umesema kwamba sasa hivi mpo vizuri na labda pengine kuna mambo tu fulani fulani familia mnakamilisha kamilisha. Ilikuwaje sasa ile moment amekuja, mmekutanana, wewe ndio ulikuwa umeshakuwa nyumbani, yeye ndio amekuja. Ilikuwaje? Alikuja kwa njia zipi labda pengine kwenye kuomba msamaha?
Mimi nakumbuka simu zake zilikuwa ni nyingi sana, nilikuwa sizipokei kwa sababu nikashauriwa mengi sana, nikaona basi haina noma, acha kwanza nijishushe hata kama yeye ndio yupo kwenye kosa au mimi. Si unajua, nikajishusha, nilivyojishusha pale ndo nikaamua tu nimpokee. Nilivyompokea ndo akasema nakuja hapo nifungulie mlango, maana ilikuwa ishakuwa usiku. Nikafungua, akaingia, akanisalimu. Mimi si unajua zile za kujinunisha. Nikamwangalia tu, akamkaribisha pale nini, wakatuita ndani, kikao kikaanza pale, akaongea kaongea, tukaongea. Kwa hiyo niseme kila kitu kishakuwa really. Sema kuna baadhi ya mambo ambayo wamemwambia cause mpaka vitimie ndo mimi narudi.
Ndio unarudi nyumbani.
Vikitimia leo leo na leo leo basi natimba maskani.
Unawezekana kurudi.
Si unajua bado nampenda.
Ah, uhakika sana.
Yeah.
Vipi kwenye upande wa ukweni kwako kule, mama mkwe, mawifi walichukuliaje swala la wewe kuondoka tu ghafla nyumbani? Licha ya kuwa hawezi wakaingilia ndoa ya mtu wao, hawezi wakaingilia ndoa ya mtoto wao kwa undani zaidi, lakini walichukuliaje?
Kwanza
Kuna namna fulani mtu mshaishi naye kama kitu cha miezi 5, miezi 7, kuna namna fulani mnakuwa na yale mazingira mshakuwa mshazoeana nini, ila mara ghafla tu papu inasikika kwamba umeondoka ghafla tu. Walichukuliaje kwanza hilo swala?
walistuka sana, wakajua huenda ni utani, nimeenda tu zangu kufua, maana mimi sijaja na nguo, si unajua tena. Nguo zipo kule kwa walistuka tu, wakajua labda ni uongo. Sasa walivyoona kama vile hawanioni kweli, wanachukulia jambo kweli ni serious.
Yeah.
Kati bwana.
Oh.
Na walikuwa washanizoea cause wakaniuliza sababu ni nini? Nikasema wamuulize nani? Mtoto wao. Mtoto wao wakamuuliza, wakasema eti tushamuuliza huko anasema hana kosa, labda mimi niwaambie.
Yeah. Yeah.
Ndio mimi nikawaelezea, ila washanishauri mengi mengi sana. Yaani nakwambia nishapokea ushauri wa kutosha.
Kibao.
Ila tu mimi niwaambie mimi nipo. Maana kuna watu ambao wanasema oh sijui kapo yetu pendwa nini na nini, inakuwaje mmeachana tu ghafla? Cause niwape tu moyo.
Tumoyo.
Mimi kurudi nitarudi, hasira zikishuka fresh.
Yeah.
Yeah, mimi natimba kabisa.
Tukiachana na maisha ya ndoa, tuende kwenye maisha labda ya kawaida, maisha ya sanaa. Tunavyomjua mume wako ni mwanasanaa.
Yeah.
Kuna watu ama kuna comment ambazo tumekutana nazo nyingi sana kufuatana na hili swala. Kuna watu wanachukulia hili swala labda pengine inaweza kuwa ni tuseme ni kiki fulani, maana mume wako ni mwanasanaa. Kuna namna fulani anaweza kapindisha hili swala akataka kulifanya kulipeleka hadi kwenye sanaa. Kwako hili swala limekaa vipi?
Yeah, brother, kwanza nikwambie mimi kitu maneno maneno mimi nishazoea. Cause unaambiwa ukizidi kujali jinsi gani watu wanakuongelea unazidi kuwa mfungo wao. Comment bado unasababisha mtu afocus na mambo yake kabisa. Si unaelewa?
Yeah.
Ndio kama hivyo. Cause waongee watakavyoongea. Mimi nilianza ongeleka ningali tumboni brother. Mpaka sasa hivi.
Mpaka leo umezaliwa na umeshakuwa.
Yaani mimi ingekuwa tu kuongeleka ndo kufa. Sasa hivi mngekuwa mshanizika, sionekani tena cause kawaida.
Yeah. Naweza kuwa na swali moja ambapo linaweza kuwa kidogo ni la kiuzushi.
Yeah.
Miezi inaenda, tumeiona ndoa yako kidogo kulikuwa na mtafaruko, la umesema kwamba mambo yanaenda kuwa mazuri hivi karibuni, lakini tunaona miezi inaenda na miaka inakuja huko mbele, lakini hatujaona matunda yoyote yale kutoka kwa Malvo Boy Yedede na mke wake.
Brother, unajua vitu vingine bana sio vya kuweka public, unajua. So Mungu ndo anajua ni nani ampe riski na ni kwa wakati gani. Kwa hiyo wewe mwanadamu huwezi ukapinga kuhusu hilo. Si unajua? Ya, huenda pengine Mungu wangu alipanga itokee kwanza hivi, wewe jua kama uko mbele kaniandalia nini. Si unajua?
Yeah.
Ndo kama hivyo.
Kwa hiyo tutegemee kwa mbele huko tunaweza tukapata hata bebe kutoka kwake Malvo Boy Yedede na mke wake Lilian.
So mimi hata nikiwa au niseme niko, mimi siwezi nikaweka public, mtu asitukie tu nimezaa. Kwanza usishangae kesho mimi nikazaa.
Ukazaa.
Yes, unaelewa tena mazingira.
Au sio? Kwa tumbo hilo.
Yeah. Yeah, utajua hujui, sio shida zangu sasa. Nishavuka hizo level za kuelesha vitoto vya 2000.
Uhakika sana. Neno moja kwa mafans ambapo wanafuatilia brandi zote mbili hizi hapa na ambapo wanafuatilia mume wako Malvo Boy Yedede na ambapo wameongea ongea mengi kwa hili swala ambapo linaendelea hapa.
So mi niseme tu kama kawaida yangu napendaga na unipenda sio nipenda kazi wanayo. Kama kunichukia ndio basi endelee kunywa dozi, niko tu hapa napimia maji upo. Cause vile vile neno moja kwa mume wangu hapa mimi bado nampenda cause ni hasira tu. Nikiwa sawa baby nitarudi. Hata mimi nimemiss, si unajua.
Hakika sana. Hilo unapendeza.
Vile vile tu asante. Ya niseme vile vile tu usisahau kusubscribe, kulike na kushare, atakuwa ametisha kinyamwezi au sio bana?
Uhakika sana na niseme kwamba asante kwa kuzifuatilia brandi zote mbili hapa. Nipo na Wiza pamoja na JPS TV online kwa pamoja tukupashe. Kwenye mic hapa ni Kudra Bede, kamera nipo na Kevin ukimwita Soweto. Hujakosea.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.